Karibu tena, leo ni siku nyingine ambapo tuna mada nzuri sana mezani tunayoenda kujadili kwa pamoja, na mada ya leo ni kuhusiana na kuuliza maswali. Wengi sana mara nyingi huwa wana uoga wa kuuliza maswali ili wasije wakaonekana kwamba hawajui, wasije wakaonekana kwamba hawako smart. Sasa leo ujumbe wangu kwako ni kwamba usiogope kuuliza, maana mara nyingi 99% ya watu ambao wamekuzunguka na wao huwa wana swali la namna hiyo hiyo, ila na wao huwa wanashindwa, wanaogopa kuuliza. Kwa hiyo utakapokuwa wewe umeweza kuuliza hilo swali, hilo jambo ambalo linakukereketa, utakuwa umewasaidia watu wengine wengi sana. Wengi utakuta hawajaelewa kitu hicho hicho ambacho wewe mwenyewe hujakielewa, lakini wanashindwa, wanahofu, wana wasiwasi wa kuuliza ili wasije wakaonekana vilaza. Sasa ninachotaka ufahamu ni kwamba kuuliza sio ukilaza. Kuuliza, unapouliza utapata kufafanuliwa zaidi, na pengine inaelekea au inawezekana yule mwelezaji wa ile jambo kuna kitu alikuwa hajakigusia kabisa, lakini kwa wewe kuuliza swali lako unamfanya afunguke zaidi, aeleze lile jambo kwa undani zaidi na katika namna ambayo utaweza kulielewa kwa undani. Siku ya leo jiulize ni kitu gani ambacho umekuwa ukitamani kufahamu kwa undani ila umekuwa unaogopa. Nenda hatua ya ziada, uliza. Ukweli ni kwamba hakuna jambo lolote ambalo litakutokea kwa sababu umeuliza. Utakuwa smart zaidi. Unavyouliza maswali ndivyo unavyozidi kuwa smart zaidi. Unavyouliza maswali ndivyo unavyozidi kujua. Kwa hiyo uliza ujue, uliza uwe smart, uliza uweze kufahamu ambayo ulikuwa hujayafahamu. Na wengi wamekuwa bora zaidi kwenye hii dunia kwa sababu ya kuuliza maswali. Na pengine unaweza ukaniuliza, haya sasa maswali nikayaulize wapi? Kuna maeneo mengi unaweza kuuliza maswali. Pengine inawezekana ni kwa watu ambao wanakufundisha au wanakuelekeza jambo fulani, au hata pengine ni hata unaenda sehemu tu umesahau au hujui njia, unauliza ni wapi na au kwenda sehemu ABC nipitie wapi, au hii njia ni sahihi. Mara nyingi sana watu huwa wako willing na huwa wanapenda kueleza au kukuelekeza njia ya kwenda kule unapotaka. Watu wanajisikia ile kwa Kiingereza nasema kwamba mtu ana feel proud kukuelekeza kwamba ameweza, kuna kitu na yeye alikuwa anatambua, kuna kitu alikuwa anafahamu, na hicho kitu kimeweza kuwa kitu chenye msaada kwa watu wengine. Kwa hiyo usiogope kuuliza. Lakini pia unaweza ukauliza kupitia kusoma vitabu. Una changamoto labda kuhusiana na masuala ya biashara, soma kitabu kinachohusiana na hilo eneo ili kiweze kukupa majibu unayoyataka. Una changamoto labda kuhusiana na kuweka malengo, kuyafanyia kazi mpaka kuyatimiza, soma kitabu hiki hapa, Nguvu ya Kuweka Malengo. Kina majibu ya maswali ulionayo. Ni kwa namna gani naweza kuweka malengo, ni kwa namna gani naweza nikayafanyia kazi, ni kwa namna gani naweza nikayatimiza. Kina majibu ya maswali yako yote ambayo wewe unajiuliza. Unajiuliza labda ni kwa namna gani unaweza kuongeza thamani yako. Soma kitabu ambacho kinaeleza jinsi ya kuongeza thamani yako binafsi. Kwa hiyo uliza maswali sahihi ili uweze kupata majibu sahihi kwenye vyanzo sahihi. Unachotakiwa kupambania sasa ni kuhakikisha kwamba hivyo vyanzo sahihi unavipata au sehemu sahihi za kupata hayo maarifa unayoyataka ili uweze kupata hayo maarifa. Kama utahitaji vitabu, wasiliana nami, na vitabu vingi vizuri sana, kikiwepo hiki nilichokuonyesha cha Nguvu ya Kuweka Malengo. Unaweza kuwasiliana nami kupitia namba ya simu 0684 408 755 na nitaweza kukupatia au kufikishia kitabu chako popote pale ulipo. Kama upo Dar es Salaam, nitakuletea mpaka ulipo. Kama upo Morogoro, Tutakuletea mpaka ulipo. Kama upo nje ya hii mikoa miwili, tutakutumia, utaenda kwenye stendi ya mkoa wako au wilaya yako kuweza kupokea kitabu chako. Kumbuka namba ya simu ni 0684 408 755. Mpaka wakati mwingine, uwe na wakati mwema.